Hapa leo hii tupo maeneo ya kwa Mustafa, na leo hii eneo hili kutakuwa na tukio la iftar dinner, na mimi mtangazaji wako Karimu Mkali sikuja peke yangu, nimekuja na ndugu yangu Mahali Kiba. Nakwambia tufunge kwamba tupate afya njema.
Naam, kufunga ni kutafuta afya. Kufunga hata dini imesema, Mwenyezi Mungu amesema fungeni mpate afya. Yaani watu wanapofunga basi kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anatujalia afya inazidi kuwa njema. Kwa hiyo yote tunashukuru kwa Ramadhani hii, na pia nahuzunika kwa kuwa inaondoka hiyo.
Unasikitishwa,
Natamani hata ingeongoza mwezi miwili ndugu yangu.
Unasikitishwa vibaya.
Vibaya mno, kwa sababu neema kubwa inaondoka hii ndugu yangu.
Naam kabisa, huyo ni alikuwa Sheikh Khalid Kiba, ni mtangazaji naye wa Sanga Media Tanzania, ila yeye anakuwa katika vipindi vyetu vya dini na vipindi vyake vitashuka pale Tawalati kabisa. Hii itakuwa muhula wake wa pili. Muhula wa kwanza ilikuwa mwaka jana, tulikuja hapa kupata iftari, kama unakumbuka Sheikh Kiba. Na mwaka huu pia amefanya tena chungu cha 20 leo tarehe 11 mwezi wa tatu. Tutatarajia sasa kwambie kupokea ugeni mbalimbali. Tutakuwepo na diwani wa kata ya Pugu, tutakuwepo na diwani ya viti maalum, tutakuwepo na mkuu wa kituo cha polisi cha Chanika naye atakuja hapa, lakini kubwa zaidi kutakuwa na ugeni mzito, ndugu Alhaji Sultan Said Side, yeye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi cha CCM wilaya ya Ilala. Tunavyozungumza wilaya ya Ilala manake Kariakoo, tukija huku Buguruni, Chanika, Zingiziwa, Homboza, huku kote wilaya ya Ilala. Naam kabisa. Na sasa nataka niwaambie ndugu zangu kama wanaotokea Chanika huku basi mtashuka kituo cha Mustafa, na wale ambao ndugu zangu wanaotokea mjini maeneo ya Gongo la Mboto pia utashuka kituo cha Mustafa. Nikukumbushe tu usikose kushare, kucomment, kulike, kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu.